Katika maisha usikate tamaa. Leo wacha nikusimulie moja kati ya historia ambayo itakugusa sana. Na imani picha hizi umewahi kuzitizama sehemu. Kama hukupata historia ya picha hizi, basi siku ya leo ungana nami nikusimulie mambo ya kipekee ambayo ina imani leo yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Ni miaka miwili tu imepita tangu watoto hawa walipoitwa nyani, walitengwa katika jamii. Maisha yao yalikuwa ni maisha mabovu sana. Lakini siku zote Waswahili wanasemaga Mungu sio Athumani, alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua hata iweje. Mungu huwa ana makusudi yake siku zote, ambapo anamuumba binadamu akiamini huyu binadamu atakuwa ni mtu fulani. Mwenyezi Mungu amewaumba binadamu katika sifa tofauti tofauti, na ndio maana sio kila binadamu wanafanana. Mara kadhaa katika jamii zetu wamekuwa wakizaliwa watoto ambao wako tofauti kidogo na maumbile ya binadamu wa kawaida, ambapo hii imepelekea jamii kuwaona watoto hao ni wa tofauti sana, na hadi kufikia hatua ya kuwatenga wakizani hao watoto sio binadamu wa kawaida. Siku za nyuma tuliona hadithi za watu kama Zanziman, na mwisho tukaona mwisho wake ulivyokuwa. Watoto walioitwa nyani, watoto walioishi katika maisha magumu sana kipindi hicho, wakabadilishwa maisha na kuishi maisha mazuri ambayo hata wewe inawezekana hujawahi kuyapitia. Leo tutawaangalia watoto watatu kutokea Rwanda ambao wana historia sawa na Zanziman. Na imepita miaka miwili sasa baada ya kuweza kusaidiwa. Watoto ambao waliishi maisha magumu, watoto ambao hawakujua hatima ya maisha yao, watoto ambao waliaminika kuwa hao ni nyani. Unaambiwa kutokana na sura zao pamoja na muonekano wao, watoto hao walidhihakiwa na kuchekwa na jamii. Sasa yapata miaka miwili imepita, watoto hao maisha yao yamebadilika, na wamebadilika kuanzia sura hadi mionekano yao. Tangu watu walipowaita nyani na majina mengine ya dharau, watoto hawa inawezekana wangeamini udhaifu wao, wasingekuwa walivyo leo. Watoto walizaliwa na hali inayowafanya wajitofautishe na watu wengine, na binadamu kiukweli wakawatofautisha, na baadaye wakaanza kuwaita nyani, majina mabaya, majina yasiyofaa kuitwa kwa binadamu. Inadaiwa kuwa majirani zao waliwaonea sana, na wakati mwingine ikapelekea kumfanya mama yao aliyeitwa Claudine kuwafungia nyumbani kuepuka fedhea, kuepuka kukosolewa, kuepuka ule uchungu wa mwana ambao mzazi pekee ndiye ambaye anaufahamu. Sasa Claudine alihuzunika sana baada ya kuona watoto wake kila kukicha wanakosolewa. Kulingana na mama yao, anadai kwamba baba yao aliwatelekeza kwa sababu hali ya watoto hao haikumpendeza. Alikimbia aibu na akaona ni bora asepe akaendelee na maisha mengine, sio kuishi na watoto ambao wapo katika wakati kama huu. Sasa siku zote Waswahili wanaaminigi kwamba ukipambana msaada siku zote unakuja bila hata kutegemea. Sasa baada ya baba mzazi kukimbia, maisha ya mama huyo aliyewalea watoto hawa yalikuwa ni maisha magumu sana. Hata hivyo alishindwa kupata milo yao ya kila siku, na wakati mwingine watoto walishinda njaa, familia nzima ilishinda njaa. Matokeo yake alijikuta akihangaika kutafuta msaada huku na kule. Majirani hawakuweza kumsaidia, zaidi walikuwa wakimcheka na watoto wake kuwaita nyani. Claudine alitaka kuona watoto wake wakienda shule, lakini alikuwa anaelewa kwamba anatamani sana watoto wake waende shule, lakini pesa alikuwa hana. Hana uwezo wa kuwasaidia watoto hao waweze kwenda shule. Hata hivyo, kufuatia ziara maalum ambayo ilifanywa nchini humo, kuna media inayofahamika kama Afrimax. Media hiyo ndiyo ambayo ilifanya ziara kwa mara ya kwanza katika familia hiyo, ambapo pia katika media hiyo kuna kituo cha Ubumwe ambacho kinatoa mafunzo kwa watoto kwa njia ya tiba ya viungo hasa walemavu. Kilienda kuwasaidia watoto hao na baadaye maisha yao yakaweza kubadilika kabisa. Watoto hao walipelekwa katika kituo cha jamii cha Ubumwe, maisha yao yalibadilika sana. Sasa ukiwatizama ni wasafi, ni watoto ambao wana afya njema kuliko walivyokuwa hapo awali, ni watoto ambao wanaishi maisha mazuri, maisha ambayo kamwe hawakuwahi kuyaishi. Kwa sasa wamepata nafasi ya kupata elimu ya msingi, na huku somo kubwa linalotolewa ni physiotherapy na masomo mengine ya msingi yanayotolewa kwao. Walipewa mahali pa kuishi na kupewa mtu ambaye atawatizama muda wote na atawatunza. Huku mama yao akibaki nyumbani, watoto sasa wana sura nzuri, wana muonekano mzuri, na kiukweli wamejifunza jinsi ya kushirikiana na watu wengine ikiwemo jamii kwa ujumla.
Malaika hao watatu wachanga sasa wanashangilia kwa furaha kupata fursa ya kuzungumza na watoto wengine. Claudine sasa ana furaha baada ya kupitia changamoto nyingi za kuishi katika maisha, kukosolewa, kutukanwa na baadaye watu wengi wakimwona kama huyo ni mtu ambaye amekosa plani za maisha. Baadaye sherehe za Christmas na mwaka mpya zilipoweza kuwadia, watoto na familia hii hawakuachwa watupu. Inadaiwa kuwa wadau mbalimbali walijitokeza na kuwapa watoto hao zawadi za Christmas na waliotoa hauti wao pamoja na mama yao. Sasa inafahamika kwamba watoto hao walifurahi sana, waliamini kwamba huu ndio mwanzo wa maisha yao ya furaha. Waliweza kurudishwa katika makazi yao na kupewa nyumba mpya kabisa kama zawadi ya Christmas, jambo lililowashangaza sana. Claudine anafurahi sana kuwaona watoto wake tena wakiwa katika hali mpya ya kimaisha pamoja na nyumba yao mpya. Walishukuru sana kwa mafanikio mapya, huku wakiamini siku zote kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatenda. Claudine anashukuru sana kila kitu ambacho kimefanywa kwa ajili yake, kwa ajili ya yeye na familia yake. Nyumba hiyo ina vyumba vitatu vya kulala na sebule, kila kimoja kikiwa na kitanda kipya na godoro zuri sana, pamoja na sofa nzuri na televisheni ili watoto na mama yao wafurahie maisha na wakati mwingine watizame television ili maisha yasonge. Mwanamke huyu kitu pekee ambacho kila siku anakizungumza ni kwamba asante, siamini macho yangu. Claudine aliahidi kwamba watoto hao hatawafungia tena ndani, atawaruhusu watoke nje wakacheze na watoto wengine tofauti na hapo awali. Mwaka mpya uliweza kuwa nuru kubwa sana kwao. Familia hii imeanza upya mwaka 2022 kwa furaha kubwa ambayo kamwe hawakuwahi kuitarajia, huku maisha yao yakiwa ni tofauti sana na hapo zamani. Sasa kuna watu walikuwa wakijiuliza maswali mengi sana, na moja kati ya swali kubwa walilokuwa wakijiuliza ni kwamba je, wewe unadhani baba yao ambaye aliwatelekeza anapaswa kurudi sasa hivi ama inakuwaje? Niandikie maoni yako kupitia comment hapo chini. Na leo nimekuletea moja kati ya historia ya vijana hawa kutokea huko Rwanda, ambao maisha yao yalikuwa ni maisha magumu, maisha ya kuchekwa, maisha ambayo waliyaishi na kufananishwa na nyani. Sura zao zilikuwa ni sura ambazo binadamu waliwakejeli kila uchwao, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akashusha neema yake na akasema, nyie nimewaumba kwa sababu hii, mna sababu zenu maalum. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo tumeweza kuwatizama hawa watoto wa kipekee ambao miaka miwili imepita tangu walipoitwa nyani na kutengwa na jamii yao. Haya ndiyo maisha ambayo wanayaishi sasa. Hii ni Bongo Star Media.